Leo tunayo mada ambayo ni ya nne katika mfululizo wa wazo hili kuu, katika roho ya Eliya. Katika roho ya Eliya, somo letu lina kichwa kinachosema mtihani wa uamsho. Neno hili mtihani linaweza likawa linafahamika kwa baadhi ya watu kama kitu hasi, lakini sio hasi. Mtihani unalenga kuthibitisha, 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 sema hivyo. Kwa hiyo leo tunaposema katika roho ya Eliya, Mungu anapoleta uamsho, analeta mtihani wa uamsho, analeta jaribu la uamsho, the test of revival. Uamsho una ladha yake, unayo hiyo ambayo kila mtu akionja hiyo ladha hiyo anafahamu kuna uamsho. Iko sayansi ya uamsho ambayo tunahitaji kuifahamu jioni ya leo. Baada ya kuona tulipokuwa tunasoma Wafalme ya Kwanza, na leo tutaanza na hiyo hiyo Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Bado hatujaingia hata ile sura ya 18, lakini muda zetu zitaenda mpaka sura ya 19 na kugusa kidogo sana ile Wafalme ya Pili wakati Eliya anapaa. Tunachohitaji kuona mpaka na sisi tunapaa, kuna mchakato ambao Mungu anauleta uamsho hasa nini? Kwa hivyo wakati Mungu analeta uamsho kwa taifa la Israeli, lakini utakuja kuona pia Mungu alikuwa analeta uamsho kwa Eliya nabii peke yake pia. Neno la Mungu ni ajabu sana. Hii inanipeleka moja kwa moja katika Wafalme ya Kwanza sura ya 17, na tusome ule mstari wa pili mpaka mstari wa 7. The test of revival, mtihani wa uamsho. Ladha ya uamsho ni nini hasa? Wakati fulani natumia kama ladha, natumia kama mtihani, natumia kama jaribu, lakini tutakuja kuyaona yanavyoenda kadri tunavyoangalia neno hili. Tafadhali karibu sana msomaji.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno likamjia kusema, aha,
ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
ndio kijito cha Kerithi, jifiche hapo.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Alafu ametoa amri kwa nani?
Kunguru
Kwa kunguru, ndio wamfanyie nini Eliya?
wamlishe.
Wamlishe kwenye kijito cha Kerithi.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Eliya akatii kama alivyoambiwa.
Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Ndio, ndio.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni.
Asubuhi mkate. Kwa hiyo alikuwa anakula mara ngapi kwa siku? Mara ngapi kwa siku?
Mbili.
Mkate na nyama muda gani? Asubuhi. Mkate na nyama muda gani?
Jioni
Jioni. Halafu anakunywa maji ya wapi?
akanywa maji ya kile kijito.
Kwa hiyo Mungu alihitaji, alimwambia nenda. Yaani Mungu anachotaka tujue ni hivi, ndugu zangu. Wakati Eliya anatiwa nguvu kwenda kusema ujumbe uliotaka ulete uamsho kwa taifa kwa kufunga mbingu, to lock up heavens. Wakati anapeleka ujumbe ule, Mungu akumwambia yatakayojiri ni yapi. Sisi wakati mwingine tunapoitwa kutoa neno, tunapoitwa kufanya mapenzi ya Bwana, tunataka kujua itakuwaje baadaye. Siku zote Mungu anapotuongoza huwa hatuambii, hatupatii vituo vyote tutakavyopitia. Hatupatii. Ndio maana hata akileta habari njema kwamba watu wamwitikie, hakwambii kwamba ukimwitikia utabaki na kazi ulionayo, ajira. Wala hakwambia kwamba ukimwitikia sasa hawatakufukuza.
Wala akikwambia ukiwa mwaminifu utaendelea kufanya, utaendelea kuwa mwanachuo. Hakupatii ramani yote, ila anatazamia, anatupeleka hatua kwa hatua. Uamsho unatupeleka hatua kwa hatua. Anachotafuta ni nini? Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa nini hatoi nuru mwanzo mpaka mwisho, ili utembee ukijua kila kituo, kila changamoto, kila aina ya kukataliwa, kila aina ya kuudhiwa? Kwa nini haleti hayo yote? Hata Yesu aliwaambia wanafunzi, ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili kwa sasa. Roho atakapokuja atawaeleza. Kama hebu fikiria, angelimwambia siku ile, akamwambia Yakobo, akamwambia Yohana, maana siku hiyo walikuwa wanang'ang'ana mkono wa kulia, mkono wa kushoto, na wanawako tayari kuwa naye. Hebu fikiria siku ile anapowaambia ya kwamba nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Na unakumbuka lile swali Petro akauliza, akasema, Bwana, tazama sisi tumeacha vingapi?
Yote.
Tutapata nini basi? Can you tell us? Tusaidie kuelewa hii habari ya kukufata inalipa. Na Yesu akazungumza neno moja kubwa sana, akasema wote walioacha chochote wakaacha wazazi, wakaacha ndugu, wakaacha kazi, wakaacha hiki, akasema watapokea mara 100.
100.
Hilo fungu linaonekana kuwa tamwe, tutakuja kuyaona huko baadaye. Moja wapo ya mafungu ambayo watu wengi wakihitaji kuhamasishana wananukuu hapo, mtapokea mara 100, halafu anakomea tu hapo, kisha uzima wa milele. Lakini Yesu akairudia hiyo kauli na ameiandika Marko. Mathayo hatuwezi kujua kwa nini hakuisema, lakini Marko akaiweka wazi, akasema sio tu mtapokea mara 100, lakini na udhia. Kumwacha Mungu kuna vyote viwili. Kuna vyote vingapi? Ndio maana Paulo anawaandikia Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29. Hebu soma hapo. Mambo hii mtihani wa uamsho, the test of revival, baada ya jana kuona Mungu wetu ni mwema kwa watu wote, kila kitu ndiye anayetoa, lakini tunahitaji kuweza kuona huu wema wa Mungu anapotufunulia namna hiyo. Wafilipi 1 mstari wa 29. Wafilipi ilikuwa ni kanisa la kwanza Ulaya. Kanisa la kwanza Ulaya.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini pekee.
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Hiyo inakubalika hiyo? We are given, yani it is given. Yeyote anayesema mimi ni Kristo, mambo mangapi amepewa?
Mawili:
Moja, kufanyaje?
kumwamini,
Kumwamini. Mbili, kufanyaje?
kuteswa pamoja naye kwa ajili yake.
Nani leo anahubiri ulimwengu huu kwamba Ukristo kuna mateso? Watakwambia don't complicate Christian religion. Hawatakwambia usiufanye Ukristo, dini ya Ukristo kuwa mbaya. Ukristo ni mambo mazuri bwana, eh? Mambo mazuri. Ndio maana nasikia wahubiri wengi wamechipuka leo na wanahubiria watu, njoo kwa Yesu, kama mgonjwa utapona, hujapanda cheo utapanda cheo, hujapata mtoto utapata mtoto, hujapata hiki utapata hiki, hujajenga nyumba utajenga majumba, hujanunua gari utanunua magari. Halafu nasikia ho, haleluya, pokea muujiza wako. Watu amina. Wewe tuliza mpira, slow down the motion, bumps ahead. Huwezi, huu Kristo wa kuhubiriana, huu Kristo wa kuhubiria ni ukweli, lakini sio ukweli 100%. Na hakuna hatari unapoombewa ukweli nusu na nusu umeachiwa. Hiyo ni ukweli ambao unajulikana, ni ukweli wa kiufundi, the technical truth. Kwa hiyo watu wamejawa na technicalities, majibu ya kiufundi. Na Ibrahimu alikuwa bingwa majibu hayo. Huyu ni dada yangu, Wakati pia ni mke wake. Kwa hiyo anamwambia mfalme, huyu ni dada. Mambo yalipochacha anamwambia, usiniambie ni dada. Asema kwa kweli ni mke wangu, lakini ni dada. Baba yetu ni mmoja ila mama zetu ni tofauti. Kwa hiyo nilikuwa sahihi, lakini ukweli, kwa nini hakusema sehemu nyingine ya kweli? Majibu ya kiufundi. Na leo ndio Ukristo umebaki hivyo, wenye majibu ya kiufundi kwamba Ukristo ni maisha bora, Ukristo ni maisha yenye neema, Ukristo ni mambo ni sawa. Revival and Reformation inapoondoa barakoa, uamsho unasema hapana, to Christians it is given. Kwa Wakristo wamepewa guaranteed, yani hiyo ndio dhamana, imani na udhia na mateso. Na ukiamua kuufuta upande huo, yani unatoa tu upande mmoja wa shilingi, halafu upande mwingine unafunika, unajidanganya tu. Unajidanganya tu. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyezungumza. Ukiacha yale mateso yanayotokana na Ukristo, yeye katika hali ya kawaida ameeleza. Hata ile Injili ya Yohana, Yesu mwenyewe, sio Paulo peke yake. Injili ya Yohana sura ya 16 na mstari wa 33 anasemaje? The test of revival, ladha ya mtu aliyeamshwa, mtihani wa mtu aliyeamshwa. Mungu anapoleta uamsho na anajaribu kitu gani hasa?
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimewaambia, muwe na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Mnayo nini wapendwa? Mnayo nini? Mnayo dhiki. Halafu leo mtu anakuambia Wakristo hawawezi kuwa na dhiki. Swali linabaki, hivi tukuamini wewe ama Kristo? Wale Wakristo wanaosema Ukristo hauna dhiki, tukusikilize wewe ama Yesu? Ulimwenguni mnayo nini?
dhiki,
Mnayo dhiki. Halafu akasemaje msomaji?
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Halafu tutakuja kuambiwa ni nini kinashinda. Kwa hiyo dhiki, dunia inayo dhiki. Na Biblia imetueleza Yesu ni mkweli, hataki atudanganye kwamba kuna dhiki katika hali ya kawaida. Kunayo dhiki, lakini anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo uzia upo, dhiki zipo, mateso yapo, shida za dunia zipo. Hajaja kutuambia kwamba dunia haina watu wake hawatapata dhiki. Hakuna kitu hicho. Watu wake kama sehemu ya wakazi wa dunia watapitia dhiki. Lakini tumepewa mambo mawili, tumepewa kuamini na tumepewa pia kuteswa kwa ajili yake. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni nini? Kwa hiyo Mungu akamwambia Eliya, nenda kwenye kijito cha Kerith. Mungu alienda mbele, ratiba alikuwa nayo vizuri. Eliya atakapozungumza ukweli nitamficha. Lakini hakumwambia tangu mwanzo, utakapoenda nitakuficha hapa. Hapana. Ila baada ya kuchukua hiyo huduma iliyokuonekana hatarishi kwa maisha yake, Mungu amekwisha weka provision, amekwisha weka majaliwa yake, amekwisha weka namna atakavyohifadhi, na akamwambia nitakuficha kwenye kijito cha Kerith. Na hiyo Biblia inasema kwa neno la Bwana, neno lilimtoa, likamtoa Samaria, likampeleka kwenye kijito cha Kerithi. Moja, mbili, nenda ujificha hapo. Mbili, nimetoa amri kwa nani? Kwa kunguru. Kunguru ni jamii ya wanyama wa ndege ambao hawana sifa ya kuliwa. Ndio maana ile Walawi 11 anaeleza, Kumbukumbu la Torati 14:14 anaeleza wako kwenye kundi la ndege wasio safi. Wametajwa moja kwa moja. Wakati fulani Nuhu alimtumia ndege huyo alipomtoa na hakurudi, si kwa sababu ni mkaidi, lakini alipata pa kuishi. Huenda alikutana mizoga inaelea, na kwa sababu anakula hiyo hakurudi. Lakini anatajwa namna hiyo.
Lakini Mungu pia anapotaja tabia yake ya kutunza watu wake anatumia kunguru. Na mimi nikashangaa sana. Ukienda Zaburi anasema anawalisha kunguru na makinda yake wanapolia. Ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Luka anaeleza, kwenye Mathayo anasema kama Mungu anahudumia mashomoro, ndege wadogo sana, lakini Luka anataja kunguru. Kwa hiyo kama Mungu anatunza kunguru, kwa hiyo maana yake ni nini? Kunguru ni mnyama ambaye kwa hakika katika jamii ya wanadamu hakuwa mnyama ambaye watu wana ukarimu naye. Watu wanaweza wakahuzunika kwa mabaya yanayompata kunguru, lakini Mungu anatunza kunguru na anatumia kunguru kuwaelezea hivi, kwenu ninyi, je, Baba yenu wa mbinguni hata wahudumia? Kwa hiyo anakuwa nembo ya ukarimu wa kunguru. Lakini historia inawafahamu ndege hawa kama wale ambao wanaotumia kwenye mizoga na ambao mara nyingi mara pa watu wanapochinjwa, iwe ni kwenye vita, iwe ni kwenye kusulubishwa. Ndio maana ukisoma pale Goligota Yesu alisulubishwa, lakini pia wanakupatia tafsiri fuvu, katika fuvu la kichwa. Sio kwamba inaitwa fuvu la kichwa, kwa sababu pale watu walipoangikwa pale walibaki mifupa mitupu, ndege wakiwemo na kunguru walikula. Ndio maana wenyeji wale wa Tesalonike pamoja na Wajerumani katika baadhi ya wakati ule, ukirudisha kwenye historia, wao waliita kwa majina yao wakiita eneo la kunguru, kwa sababu maeneo ya kunyongea yalifahamika katika historia maeneo ya kunguru. Anasema nimeagiza safari hii kunguru jamii za wanadamu kama disaster, kama maangamizi, kama adhabu na hukumu. Lakini hapa namwambia hao ndio nimechagua wakulishe na nimewapa agizo. Asubuhi nyama na mikate. Walitoa wapi nyama hiyo? Usiniulize. Walitoa wapi hiyo mikate? Usiniulize. Na anayeleta ni kunguru. Ila tu ikusaidie pamoja na mimi kuelewa ya kwamba Mungu yu juu ya nature, ya asili. Anadhibiti wanadamu na anadhibiti wanyama. Haleluya. Ndio maana wakati ule wa gharika, wakati watu wanashindwa kumwamini, wanyama waliamini na ndege na wakaja wawili wawili. When people disobeyed, the animals and birds obeyed. Maana yake Mungu anaweza, ana vitu vyote ni vya kwake, vyote, kama ambavyo tuliangalia jana ile Zaburi 100, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Lakini sio hivyo tu, wakati wa Nuhu, wakati Balaam ameasi neno la Bwana, Mungu amemwambia usiende, yeye akang'ana kwenda. Mungu anamtumia punda, yeye anamtii na anamkaripia Balaam. Yaani Mungu amekuwa akitumia hata wanyama na sio tu Balaam. Wakati Yona amshindwa kumtii ili aende Ninawi, alipoasi Mungu akaleta upepo akatupa baharini, and God commanded that big fish, akamwamuru yule samaki mkubwa akameza. Na hata baada ya ombi lake, toba yake katika sura ya pili ya Yona, Mungu akamwambia yule samaki, nenda umtapike huko mara ambako njia yake ataanza kuelekea Ninawi. Wakati mfalme Dario ameshindwa kutii kwamba nabii wa Bwana huyu ni Danieli mtumishi wa Bwana, yeye alionyesha ya kwamba anaweza kutiisha hata simba. Yaani siku zote hawa wakishindwa kutii, Mungu anatumia hawa. Hawa wakishindwa kutii, Mungu anatumia hawa. Mungu hawezi afanya mapenzi yake bila wewe na bila mimi. Ndio maana Yesu akatumia lugha moja nzito akasema, hawa wasiponena utukufu wa mwana wa Adamu, mawe yatapaza nini? Sauti. Hii maana yake ni nini? Mtu yeyote yule, tutakuja kuona huko baadaye, mtu yeyote asija akadhani ya kwamba yeye ni wa muhimu sana kiasi kwamba asipofanya hiki hakitafanyika. Hapana. Kwa hiyo Eliya akiwa pale kwenye kijito cha Kerith, at the brook of Kerith, akiwa hapo, kwa hiyo amefichwa, wanamsaka kote kote, amefichwa hapo. Wenzake wamefichwa kwenye mapango, yeye amefichwa kwenye kijito cha Kerith. Wenzake wanaletewa chakula na maji na Obadia, yeye anapewa na kunguru. Hivi ndivyo Mungu anavyoweza kufanya mapenzi yake, majaliwa ya Mungu, God's provision. Na sasa neno la Mungu ni upanga, unakata mara ngapi?
Kata kuwili. Unakata unapoenda, unakata unaporudi, na unakata aliyeshika. Siku zilipoenda, jua limeruhusiwa kushughulika, akaanza kuona miti inanyauka, akaanza kuona maji yanapotea hatua kwa hatua, mwisho maji ya kijito cha Kerithi yakakauka. Yalipokauka na kunguru nao hawakuja. Na Biblia inasema Mungu akamwambia tena. Sikilize vizuri, kwa sababu hapa ndipo tunahitaji kuweza kuona wakati kijito kinapokauka, what next? Wakati Mungu amekupatia 1, 2, 3, unafanya nini wakati kijito kilichowekwa na Mungu kinapokauka? Maana hapa ndipo huwa kuna maswali makubwa sana. Unafanya nini wakati Mungu anapokausha kijito? Na sasa hakuna kingine kinachoweza kufanyika, na anasubiri tu neno la Bwana. Moja, subiri neno. Subiri maelekezo ya Bwana. Kwa lugha nyingine, usije ukatumia chochote ambacho kitapishana neno la Bwana, kwa sababu hata hivyo haukwenda pale kwa matashi yako, ulienda pale kwa maelekezo ya neno la Mungu. Maana yake kabla haujapaniki, usipaniki kwa lolote lile. Wakati vijito maishani vinapokauka, neno la kukumbuka ni hili la kwanza: hivyo vitu nilivyokuwa navyo kabla havijakauka vilitoka kwa Mungu. Jana tuliona jambo hilo kwa undani. Vilitoka kwa nani? Vilitoka kwa nani? Kwa hiyo vinapoondoka usibabaike, usifanye taharuki, kwa sababu kabla havijaondoka vilikuwako na aliyevileta yu hai. Ndio maana wakati kijito kinakauka, Eliya hajakauka. So God can dry the book, not Elijah. Eliya hajawa, yeye Eliya hajakauka, ila kijito ndicho kimekauka. Na hiki ndicho tunahitaji kujua ya kwamba Mungu anapotoa anatoa, lakini anapoviondoa sio kwamba amekuondoa na wewe. Ameviondoa hivyo, hajaamua kukuondoa wewe, ila ameviondoa hivyo. Tutakuja kuangalia kwa nini huwa anaviondoa. Na Biblia inasema hiyo safari ilipofikia hapo, Naomba uanze usome sasa nena mpaka ule mstari wa 7, maana hatujafika mwisho wa Wafalme ya kwanza. Soma.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi.
Ndio. Kikakatika. Ndio.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Kwa mara nyingine tena neno likaja kusema,
ondoka uende Sarepta, mji ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Alianza kuagiza nani? Kunguru, si ndio? Akamwambia sasa ondoka, tuelekee wapi? Sarepta. Sarepta ni mji katika maeneo ya nani?
Sidoni.
Sidoni, kule kwa Wafilisti, kule kule alikotoka Yezebeli. Na naomba unisikize vizuri. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Usikilize Eliya. Hiki kijito hakikuwa cha kushikilia, ilikuwa kwa ajili ya kukuficha. It was just for hiding and not for holding. Naomba usikize vizuri ndugu zangu, chochote unachoona katika dunia hii is not for you to hold, just to hide you. Na mara nyingi tunaumia wale wanaodhani wameshikilia. Wanapopewa hiki, wanapopewa nyumba, wanapopewa afya, wanapopewa hiki, chochote kwenye hii dunia ni temporal, ni vya kudumu, just for hiding. Na kama tutasahau kinapoondoka, si tudhani ndio cha kushikilia, akili yetu ikaenda pale. No, kijito cha Kerithi kilikuwa tu cha kukufichia. Bado ninahitaji nifanye kitu kwako na kwa mtu wangu. Sasa sikiliza, nenda kule Sidoni, kule kuna mwanamke. Ana sifa gani huyo mwanamke?
Mjane.
Mjane. Mjane tena wa Wafilisti. Mwanamke mjane nimemwagiza.
Na sasa hebu rudi kwenye Injili uangalie Yesu anavyoelezea juu ya jambo hili katika Luka sura ya 4 na mstari wa 25 na mstari wa 26. Nimetoa order, nimemcommand, nimetoa amri, nimemwamurisha, atakulisha, atakutunza mahitaji yote ya kuishi kwako. Nimemwambia mwanamke mjane akuhudumie. Luka sura ya 4 mstari wa 25 na mstari wa 26.
Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli,
Kulikuwa na wajane wangapi katika nchi ya nani?
wengi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima.
Wakati gani? Nisikize vizuri. Miaka mitatu na subiri kidogo, miaka 3 na miezi mingapi?
6.
Kulikuwa na wajane wawili, watatu katika nchi ya Israeli, wengi. Lakini msomaji,
Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo,
hakutumwa kwa hao mojawapo ya wajane wa Israeli,
ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
nchi ya Sidoni. Yesu anachosema ni nini? Why? Kwa nini Mungu asitume Eliya kwa mjane mmojawapo wakati ule wa njaa katika taifa la Israeli? Why? Badala yake anatuma Eliya aende kwa nchi ya ugaibuni, nchi ambao wanamwabudu Baali, nchi wanaomwabudu Ashtoreth, nchi ya wapagani. Why? Na Yesu anasema sio kwamba pakuwepo wajane, no, walikuwepo wengi sana, lakini anasema Eliya alitumwa kwa mojawapo ya wajane. Sasa ikiwa ni hivyo, ninahitaji kuuliza kidogo. Hebu twende kwa hiyo mjane, rudi tena ile Wafalme ya Kwanza sura ile ya 17. Hebu soma mstari wa 6 halafu uruke usome mstari wa 9.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Ndio.
Mstari wa 6 huo. Wa 9, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Halafu soma mstari wa 9. Ondoka Sarepta. Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Unaona maneno hayo? Nenda mstari wa 12.
Mstari wa 12 inasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo,
Anasema haya, akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, Eliya, sina mkate
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa,
katika pipa na ni mafuta kidogo kwenye chupa.
nami ninaokota kuni mbili mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Kuni ngapi? Haraka wafanyeje? Halafu tufe. Umeanza kuelewa sifa za yule mtu. Umeanza kuelewa. Ukitaka uorodhesha sifa zake, wametaja ni mjane. Uko sawa? Ana mtoto mmoja.
Moja.
Uko sawa?
Ndio.
Hali yake ya kiuchumi ikoje?
Baya.
Mbaya. Sio tu ya kusema ni mbaya, lakini kesho anakufa.
Kesho.
Kwa sababu chakula anachoenda leo kupika ndio mlo wake wa mwisho.
Mwisho.
Kuni anazookota ndizo za kupikia mkate huo kwa mara ya mwisho. Elia, mimi hebu naomba nisikize vizuri uweze kuelewa kwa nini somo hili linaposema the test of revival ni kitu gani kinasemwa. Nataka ulinganishe jambo hili. Elia alipofika akamkuta anaokota kuni, na fungu tuliyoyaruka hapo, akatesti jambo la kwanza, akasema mama, tafadhali naomba maji, niletee maji, nina kiu. Unajua kuna umbali kutoka kule Samaria mpaka kule Sidoni. Naambia naomba maji mama. Na yule mama akasema hilo. Huyu mama alikuwa na shughuli yake, licha ya kwamba anajua kifo kimenukia, kiko hapo mlangoni, lakini naomba uone mtihani aliopewa huyu mama ni mtihani wa ukarimu, tena ukarimu kwa mgeni usiyemwelewa. Naomba usikize vizuri, ambaye unamfanyia ukarimu wakati wewe unajua kesho unakufa. Wakati yule mama anageuka aenda alete maji, mama kama Elia akasema subiri kidogo mama, unapoleta maji niletee na mkate kidogo. Mama akasema huyu haelewi hali yangu. Kamwambia kama Bwana Mungu wako aishivyo, nina kaunga kidogo Na kamafuta kidogo, hizi kuni ninazookota mtu wa Mungu ni kwa radhi kukupatia, ila ninakwenda kupika nifanye mlo wa mwisho mimi na mwanangu, tutakapomaliza kula hicho tunasubiri kufa na njaa.
Aishivyo.
Naomba unisikize vizuri, ile njaa unaposikia hali ya hewa, Mungu alirock up, hakushughulika tu na Israeli. Alipokuwa anafunga mbingu kwa Israeli, alifunga mpaka huko alikotoka Yezebeli. Na naomba usikize vizuri kwamba hali ya hewa ilichafuka kuanzia kote. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya Israeli, hali ilikuwa mbaya Sidoni. Hakuna ambaye angeweza kufanya ukarimu wowote kwa sababu mazingira ya Israeli ndio mazingira ya Sidoni. Na huyu mama amekubaliana na hali, huyu ni chakula changu cha mwisho, baada ya kula ninasubiri kufanyaje? Kufa. Ninaomba sasa, hebu uweke hili swali kichwani. Unaona mahusiano yoyote na kauli ya Mungu kwa Eliya kwamba nenda Sarepta, nimemwagiza mwanamke akulishe? Kuna mahusiano?
Kama vile hakuna, ya kimantiki hakuna.
Kuna mahusiano yoyote? Mimi nadhani ingelikuwa kuna mahusiano ningesikia ndio wewe. Mungu alishaga niambia. Karibu sana. Hamna. Naomba unisikize vizuri. Mungu anamwambia Eliya, nimempa amri. Kitu gani kinasema kwa huyu mjane? Wakati huyu mjane hakuna sauti yoyote alisikia kutoka kwa Yehova. Nothing. Halafu isitoshe anasema mimi huyu unayeomba mkate, mimi nimehesabiwa tu masaa, ninaenda kufa. Maana yake hatuna mawasiliano na huyo Mungu. Wewe uliyemsikia ni wewe, mimi sijui chochote. Yaani ndicho Eliya anajaribu kusoma. Huyu mama hajui chochote, lakini kauli ya Mungu ni hii, nimemwambia mwanamke akuishe huko. Alafu anayeagizwa hana habari. Ni rahisi sana wewe upokee mgeni uliyeambiwa anakuja. Lakini anayekuja alafu ana habari zako na wewe huna hizo habari, unamwambiaje? Chukua picha tu, wewe ni mzee wa kanisa hapa, wewe ni mshiriki na mna ujenzi wa kanisa tunavyoona. Halafu Mungu akanena nawe, ukamwambia kijana wako ambaye unaona kuna moja mbili tatu, ukamwambia mwanangu, ninaona moyoni mwangu Mungu anataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya kanisa hili. Hebu Bwana amenituma. Na huyo ni mtoto wako huyo. Unamwambia Bwana amenituma unipatie milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mwenge. Huyo ni kijana wako, unadhani atakujibuje? Huyo Mungu anakuambia wewe juu ya hela zangu. Ushupavu wa wazee bwana, hao wazee wengine dini yao imepitiliza. Eti yeye ameota usiku, Mungu amemwagiza. Yaani unajua ni kitu ambacho ukikiweka hapo unakiona kabisa huyu mwanamke alivyokuwa innocent. Hajui chochote. Anachojua siku sio nyingi ataenda kaburini yeye na mtoto wake. Na hapa kuna mgeni ambaye Mungu alimwambia, na Eliya hajamwambia kwamba nimeagizwa, lakini ona atakavyomueleza kwa design tofauti. Lakini hapa kuna kitu ambacho Mungu anamwambia Eliya ambacho hata Eliya asingeweza kukielewa hapo kabla, lakini huyu mjane ana kitu ambacho mtu mwingine yeyote pale Sidoni, mji wa Sarepta, haelewi. Sikiliza mstari wa 13.
Mstari wa 13, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema.
Kamwambia usiogope, nenda ufanye kama ulivyosema. Unajua alisemaje? Ninaenda kupika mlo wangapi?
Wa mwisho.
Nenda upike mlo huo huo kama ulivyosema,
Lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee,
Lakini unapopika huo mkate mdogo huo, leta mimi ndiye nile.
kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Mara ambako hakuna. Ni rahisi kumwandalia mtu chakula kwa sababu unacho, lakini nenda upike kwanza, na utakapopika kwanza niletee nani? Niletee mimi kwanza. Na amekung'uta chombo chote, mafuta yote yameisha. Sasa sikiliza, anamwambia utakapokwisha kupika alafu kaniletea.
Niletee mimi nile. Hicho kilichobaki cha mwisho, hicho kilichobaki, mafuta ya mwisho, unga wa mwisho, mkate wa mwisho, safari hii hautaula wewe. Ona nani anakwenda kula. Soma msomaji.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Asema hivi, alafu haitaisha mpaka mvua zitakaporejea.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya,
Akaenda kama alivyosema Eliya.
na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Na Eliya na nyumba yake siku nyingi. Haleluya.
Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Halikupunguka, haikuisha. Kwa nini mtihani huu? Why this test? Why? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, ili mbingu zinataka kutushangaza. Yesu anasema hivi, wakati wa shida hiyo hakutumwa kwa mwanamke yeyote mjane. Na sikiliza vizuri ya kwamba hali yoyote tuliyo nayo, sikiliza ndugu zangu wapendwa, haiwezi kuwa udhuru ya kumwamini Mungu. Hali yoyote mshiriki aliyo nayo ya ugonjwa, ya kazi, ya ajira, ya uchumi kuwa chini, ya hali yoyote, kwa sababu utakuja kuona huko baadaye siku zinazofuata, huyu mama alitoa chakula cha mwisho akampa Eliya, na Eliya alimwambiaje? Bwana Mungu wa Israeli asema, Yehova aishie asema, go and do it for him first. Nenda umtendee huyo aliyesema, nenda umfanye kuwa wa kwanza.
Amina.
Go ahead, salimisha imani yako kwake, weka mwili wako juu ya madhabahu, ichukue familia yako iweke mikononi mwake na uone majaliwa yake. Yule mama akageuka, ana njaa, akapika kwa mara ya mwisho, akapakua chote kwa Eliya. Na alipofanya hivyo, wakala mkate siku nyingi na mafuta hayakupungua. Maana yake hicho walichokula ndicho ambacho Israeli walikula for 40 years. Hakikutoka kwenye shamba la mwanamke mjane, haikutoka sokoni. Hicho ndicho Mungu aliprovide kwa Israeli. Yaani alipokuwa ameondoa kwa kazi na jasho lake, Mungu akafashion, akaweka ndani kila kitu. Kwa hiyo wakala kwa bajeti ya Yehova aishie.
Amina.
Sayansi yake ikoje? Nini maana yake? Kwa nini huyu Mungu Eliya anamwambia nenda ufanye Yehova aishie asema? Nenda Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kwa sababu the test of revival is faith. Jaribu radha ya imani, radha ya revival. Revival maana yake ni kumuunganisha na Mungu. Na tunaunganishwaje? Ni imani. Mungu alihitaji huyu mwanamke athibitishe ladha yake kwamba Yehova Mungu wa Israeli ni mkuu kuliko Baali. Yeye Baali wakati wamedanganyika wa Israeli, analeta mvua, analeta neema, analeta hiki. Hapa kuna mwanamke mjane katika nchi ya Wafilisti ambaye imani yake ilikuwa kwa Yehova.
Amina.
Hii ndiyo contrast ya Yezebeli na huyu mjane wa Sarepta. Waebrania 11 mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
What is faith? Sikiza vizuri. Pasipo imani hakuna kumpendeza nani?
Mungu.
Na afa akatueleza imani ni nini? Amwendeaye Mungu. Imani ni kumwendea Mungu. Unamwendea kwa sababu gani? Kwa sababu unaamini yu hai.
Ndio.
Naomba usikize vizuri hilo fungu la 6, very powerful. Yaani unaposema ninaamini Mungu, no, imani maana yake unamwendea Mungu, maana yake unaamini Mungu yu hai. So what is faith? Imani maana yake inaonesha hivi, Mungu yu hai.
Amina.
Na kwa kuwa Mungu yu hai, uko tayari kwa chochote kumpatia, chochote. Kwa hiyo uone vile ambavyo Biblia inaiweka katika swala hili zima, the test of revival. Kwa nini Mungu anafanya hayo yote katika maisha haya? Kwa nini afanye hayo yote kwa mjane huyu? Huyu mjane hawezi akabarikiwa baraka za kuishi, maisha yake yaendelee, na wakati anamwendea Mungu lazima aamini Yehova yu hai, anaishi, na kwa kuwa anaishi nami nitaishi. Ndicho alichokuwa amepewa hiyo testi. Maana yake nini? Nenda Malaki, fungu ambalo tunalisoma mara nyingi, Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Ngoja uone vile ambavyo nabii Malaki wa mwisho alivyoiweka. What is faith? Kwa sababu the test of revival, it is all about faith. Ili ladha, jaribu la uamsho, uamsho unapokuja unaleta ladha ya imani, na imani maana yake watu wanapelekwa kwa Mungu, wanarudisha utegemezi wao kwake. Na wanafanyaje hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu Mungu wao yuko hapa, yuko hai, anaishi. Malaki 3 mstari wa 10.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio, katika nyumba yangu, Ninarudisha swali. Anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya wapi?
Ya mbinguni.
Na unajua madirisha mbinguni usije ukafanya unaenda huku juu ni nini? Tuliangalia siku ile madirisha ya mbinguni, anazungumzia juu ya hazina ya nani? Kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, anazungumzia habari ya mvua. Na hiki kinyang'anyiro kilichoko hapa Israeli ni habari ya mvua hainyeshi. Na Malaki anawaeleza, anawaambia hivi, watu wanijaribu, put me into test. Maana yake ni nini? Kwamba when God tests his people, wakati Mungu anapojaribu watu wake, anawaingiza kwenye mtihani ili na wao wamtesti yeye. Sasa hivi mwanadamu anamtesti vipi? Ukienda haraka unaona kwamba aha, kumjaribu Mungu ni kupata hiki na hiki. Hapana, ngoja nikuletee hilo neno linavyosema hapo katika utashi wake wa lugha ya Kiebrania, anaposema ya kwamba ni jaribuni, maana yake ndio maana ile lugha ya Kiingereza anasema prove me. Prove me maana yake nithibitisheni. Maana yake ni nini? Yaani watu wanaorudisha zaka, wanaotoa sadaka, wanachosema ni hivi, ninathibitisha Yehova anaishi.
Amina.
Utoaji wa sadaka, urudishaji wa zaka, ajenda haiko kwamba nitapokea, ila when you give and you return, unapotoa na kurudisha, you prove my existence. Unathibitisha ulimwengu ya kwamba Mungu wangu yu hai.
Amina.
That's the science of giving and returning tithe. Ndio sayansi ya urudishaji na kutoaji. Kwani unapotoa maana yake ni hivi, Mungu wangu yu hai. Kwa sababu yu hai, ninauthibitisha kwa ulimwengu Mungu wangu yu hai. Na ndio maana sikilizeni vizuri, kwa nini watu, mtu mmoja anasema kwa nini watu wanang'ang'ana na zaka, wanahubiri juu ya sadaka, wanawafundisha watu mambo hayo, na mwingine anadhani ya kwamba tukitoa zaka na sadaka Mungu atatupatia. No. Sayansi haiko hivyo. Theolojia ya zaka na sadaka haizungumzii to receive. Maana yake unapotoa na unaporudisha, unachofanya ni hiki: Mungu wako yu hai.
Amina.
Jana tulipokuwa tunaangalia ile kwenye bustani ya Eden, alichofanya shetani kwao, alimjengea Hawa hoja ya kwamba Mungu wako sio mwema, ni movu. Na kwa sababu hiyo Sikiliza vizuri. Na kwa sababu hiyo, yani kila anachotaka ya kwamba eti hamtakufa ni uongo, ndipo mtaishi milele. Tafsiri yake ni hii: huyo Mungu anachowaambia ni mwovu, na kwa sababu hiyo hana uwezo wowote wa kuzuia chochote. Kwa lugha nyingine, deny his existence, kanusha ya kwamba aishi. Rudi kwenye mstari huu, kufanya hiki ndicho kuishi. Huko ndiko Ibilisi alipompeleka Adam na Hawa. Maana yake kutokutii na kutomsikia yeye, kuwa waaminifu kwake ni kukanusha uwepo wa Mungu, na hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Kwa nini tunahitaji kuzungumza habari hizi? Tunasema hivyo kwa sababu kanisa leo limejawa na watu ambao maishani mwao hawawezi kuthibitisha Mungu wao yu anaishi. Kwa ndio maana huyu mwanamke mjane alipewa mtihani huu, God first, Mungu kwanza. Kama unaamini Mungu anaishi, hautakufa. Thibitisha ya kwamba Mungu huyu yu hai. Yeye ndiye mtoaji, yeye ndiye mruzuku, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mtegemezaji, yeye ndiye kila kitu. Kama unaamini anaishi, maana yake hautakufa. Maana yake utaendelea kuishi. Kwa hiyo sikia neno la Bwana. Bwana asema, wewe mwanamke wa Sarepta, Bwana asema Mungu wa Israeli aishivyo, akitapungua kitu. Maana yake hautakufa kwa sababu Yehova yu hai. Yule mama akageuka, akaenda, akafanya hivyo. Sio kwamba Mungu anahitaji hela za Kitanzania. Sio kwamba Mungu anahitaji dola za Marekani. Hakuna chochote hicho. Kwa nini anataka tutoe na anasema uwepeleke hazina mbinguni na hakuna hata shilingi moja ya Kitanzania inayopita mawinguni inaenda? Na after all ameeleza watatupa fedha zao barabarani. After all atakapokuja atachoma kila kitu, ikiwemo fedha, dhahabu na chochote atachoma. There is a science. Ila vitu hivi vya dunia vyote anapotoa, unaporudisha, unapofanya hiki, unachokifanya kwa mujibu wa Malaki, unautangazia ulimwengu Mungu wako yu hai. Na ndio maana mtu yeyote asiye mwaminifu kwa kile alichopewa na Bwana, hasi kwamba mambo yamemchachia ni magumu, maisha yamekuwa hivi, ndio maana ameshindwa kurudisha, ameshindwa kutoa. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba nina hofu ya kifo, ninaona nitakufa, na kwa sababu Mungu siku hizi haishi naye amekufa, nitakwenda mazima. And that's why I'm not faithful. Mimi si mwaminifu kwa sababu nikitoa kwa uaminifu, nikarudisha kwa uaminifu, nitakufa na Mungu hayuko hai. Hicho ndicho Yesu anachokieleza mpaka leo katika Luka 18 mstari wa 8. Ni kweli mwanadamu yuaja, lakini atakapokuja, je, ataiona imani duniani? So what is faith? Imani ni nini? Imani maana yake ni kumwona Mungu anayeishi. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, muumini yoyote, Mwadventista, Mkatoliki, Assemblies of God, ikiwa wanafanya hivyo popote wanapoabudu, bila kujali wako Sarepta, bila kujali wako wapi, ikiwa kurudisha kwao kwa uaminifu mali alizopewa na Bwana, wanafanya hivyo kwa uaminifu, hawafanyi ili wamsaidie Mungu, ila wanathibitisha ya kwamba Mungu wao yuko hai. Jambo la kwanza. La pili, nenda kitabu kile cha Danieli sura ya 3 na mstari wa 17. Danieli sura ya 3 mstari wa 17. Danieli 3 mstari wa 17. Tutakapotoka hiyo Danieli 3 mstari wa 17 na 18, kisha tutaenda usome usikie kutoka sura ya 15 mstari wa 25. Danieli 3 mstari wa 17 na 18.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Mungu tunayefanyaje?
Tunayemtumikia
aweza kutuokoa. Unajua Nebukadreza aliwatolea changamoto hii, akawachallenge hawa vijana watatu, Anania, Misha na Azaria. Akasema ni Mungu yupi atakayewaokoa na tanuru iwakayo moto na mkono wangu? Maana yake na mamlaka, my authority.
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Nani Mungu huyo? Vijana wakaambia, sikiza, Mungu tunaye mtumikia aishie milele aweza. Haleluya.
Bali kama si hivyo,
Huo mstari wa 18, kama Mungu hatatuokoa kwenye tanuru na mkono wako, let you know, ujue kwamba
ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
alafu Hiyo ndiyo sehemu ya pili ya imani. Sehemu ya kwanza ya imani ni kwamba Mungu wangu yu hai, anaishi, aweza kuniokoa na kifo cha moto. Na msikize vizuri, yule wa Sarepta ilikuwa ni kifo cha kustaafu, kifo cha njaa. Hapa hawa vijana watatu, kifo cha moto kwenye tanuru. Yaani kwa kuwa Mungu wangu anaishi, siwezi kufa na kifo cha moto, aweza kuniokoa. Aweza kuniokoa. Lakini sikiza anavyosema, akichagua kutoniokoa. When God chooses not to deliver his people. When God chooses, Mungu anapochagua kutowatoa kwenye tanuru, Mungu anapochagua kuwa mkimya wakati wanatupa kwenye tanuru ya moto. Vijana hao wanatueleza upande wa pili wa imani, wa shilingi ya imani, wanasema ujue hakika tumekwisha fanya maamuzi, tupeleke tufe. What is faith? Imani ni nini? Faith inamuona Mungu. Imani inapomuona Mungu haishi tu kumuona Mungu wetu anaishi, ila inasalimisha uhai. Faith sees God and faith surrenders. Hii picha hii, sikilizeni ndugu zangu wapendwa, sisi hatuhitaji kuwa waaminifu ili tuhakikishiwe. Watu wanataka wahakikishiwe ya kwamba biashara zao zitalindwa, wahakikishiwe ya kwamba hiki kitawekwa sawa, wahakikishiwe ya kwamba afya itakuwa salama, wahakikishiwe, ndipo wawe waaminifu, ndipo wajitoe kwa Yesu, ndipo wamtumikie. Hiyo sio imani, hiyo ni fake. Imani ina mambo mawili, inamuona Mungu aishie, na ikishamuona Mungu aishie inasalimisha hata pale mbingu zinapokaa kimya. Ndio maana Yesu alisema uwe mwaminifu hata kufa. Maana yake uaminifu, maana yake imani, uamini mpaka katika hatua ya kifo. Na hiyo ndio imani leo. Hiyo ndio Biblia inayokisema. Hiyo ndio imani. Ndio maana Ayubu sura ya 13 na mstari wa 15. Ayubu 13 mstari wa 15. Huyu ni Ayubu aliyepitia changamoto zote hizo. Naomba usikilize anavyosema juu ya habari hiyo. Na ningelipenda hapo yule aliye pia na utasoma Kiswahili, lakini kama kuna mmoja na ile version ya Kiingereza, kwa sababu kwenye Kiswahili hapo kuna kitu fulani wa tafsiri licha umejitahidi sana, lakini iliwaletea shida kuiweka kwa lugha ya Kiswahili.
Tazama, ataniua, sina tumaini.
Tazama, ataniua. Unasikia anachosema?
Ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Unasikia anasema sina tumaini. Kiswahili walipata shida kwenye hiyo lugha inayosema, lakini ukienda kwenye ile ya Kiingereza ambayo kwa Kiebrania inachosema hapo, Kiingereza ameweka vizuri, anasema although he slays me yet I will trust him. Yaani anachosema ni hivi, Ayubu anasema hata kama Mungu atanichinja, hata hivyo nitamtegemea. Hiyo imani sio kawaida. Eti unaambiwa nani? Eti ni Mungu. Amekuja na nini? Amekuja na kisu. Anakuambiaje? Anataka akuchinje. Akuchinje? Mungu gani anayechinja watu? Nani huyo? Lakini Ayubu anasema mimi kwangu na Mungu, yaani hata akiniambia raha juu ya madhabahu haya, nyoosha mikono nikufunge kama Isaka, na leta kisu nikuchinje, ili mradi aliyeshika kisu ni mkono wa Mungu, bado nitamtegemea. Sio watu wanaohoji leo kwamba ukiona kisu sema Mungu wangu sio mwenye kisu, lazima anitoe kwenye saratani, anitoe kwenye malaria, anitoe kwenye ajali, anitoe kwenye nini. Huyo ndiye Mungu wa Kristo wengi leo, and yet we think we have faith. Imani inayomuona Mungu, imani inasalimisha, kwa sababu Mungu yu hai, hata akinichinja, kwa sababu anaishi milele, atanifufua.
Amina.
That's why he is testing his people. Mafungu mawili ya mwisho. Soma ile kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 25. Alafu tutaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati Sura ile ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Kutoka sura ya 15 mstari wa 25. Hapo kituo kinaitwa Mara, maji machungu.
Naye akamlilia Bwana.
Musa akamlilia Bwana.
Bwana akamwonyesha mti.
Akamwonyesha mti.
Naye akautia katika hayo maji.
Maji hayo machungu.
Maji yakawa matamu.
Yakawa matamu.
Basi akawawekea amri na hukumu huko.
Akawapa amri na maelekezo huko.
Akawaonja huko.
Mungu akawatesti huko. Haleluya.
Amina.
God who tests his people. Mungu akawaonja. Yaani pale kwenye bahari ya Shamu aliwaonja, pale Refidimu aliwaonja, hapo Mara aliwaonja, mara ondolee maji, mara ondolee hiki, mara oletee hiki. Huku Mungu kumbe alichokuwa anafanya alikuwa na watesti, if they really trust, kama wanamwamini, kama wanamtegemea, ili Mungu aone kwamba wanamjua, kwamba wanaamini. Sio kwamba Mungu hajui wakoje, ila Mungu anafahamu watu hawa hawawezi kujua wana hali ipi, ni mpaka niwaonje. Ninapowaonja ndipo wanajua hali zao. Mungu akawaonja. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 mstari wa 3.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako.
Katika jangwa, alimtweza, Mungu akawatesti ili wajue yaliyoko moyoni mwao,
kwamba utashika amri zake au sivyo.
Ndio. Mstari wa 3.
Akakutweza, akakuacha uone njaa.
Mungu akawatweza Israeli, akawaacha waone nini?
Njaa. Akakulisha kwa mana
Akisha akakuletea mana
usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua,
ili
apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Haleluya. Yaani unaposikia manunguniko yote wana wa Israeli na mwisho waliotoka wakiwa watu kuanzia miaka 20 kwenda juu, waliofika ni wawili tu, Yoshua na Kalebu. Lakini hao wote walioingia walizaliwa njiani. Kilichoshindikana kwao hawakumwamini Mungu. Ndio maana Yuda anasema Mungu aliwaokoa walipoamini. Ile Yuda mstari wa 5 anasema napenda niwakumbushe ijapokuwa mnajua hayo yote. Bwana Mungu akishawaokoa watu wake kutoka katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wasioamini. Kilichofanya wakateketea, hawakuamini. Kwa nini hawakuamini? Mungu alikuwa anaondolea mahitaji yao. Mungu anapokausha kijito cha Kerithi, maana yake bado anadhibiti maisha yetu. Huwa anatuonja anaporuhusu afya iharibike. Huwa anatuonja anaporuhusu kufukuzwa kazini. Sio kwa sababu nimefanya makosa, ila ni mwaminifu kabisa, lakini ibilisi akachochea miundombinu nikaachishwa kazi. Sio kwamba Mungu hawezi. When God tests his people, Mungu anapojaribu watu wake ni ili waone hivi wataishi kwa mkate, wataishi kwa ajira, wataishi kwa afya, wataishi kwa cheo, wataishi kwa hiki, ama wataishi kwa neno.
Amin.
Yule mjane aliishi kwa neno.
Amin.
Na Yesu akasema miaka mingi baada ya kupita, kwa sababu Mungu alimfahamu yule mjane, alifahamu imani yake, ingawa ni mtu wa Wafilisti, amezungukwa na ibada ya kishetani, lakini alifahamu imani yake. Hakuna mtu yeyote aliyemcha Mungu kwa uaminifu, hata kama unapokaa kuna uasi kiasi gani, hata kwenye kanisa mnaloabudu dhambi ni tamu kiasi gani, hata kama kwenye idara, iwe ni kwenye kwaya, usije ukasema Mungu ameacha watu wake. Hapana, hata kama ni mmoja, imradi ni mwaminifu, Mungu anajua watu wanaomwamini. Na kwa sababu hiyo alimwambia Eliya, nenda na kutuma Sarepta. Hakumtuma Sarepta ili kufanya lolote, ila Mungu alikuwa anaenda kumlisha na kumtunza yule mjane wakati wa njaa. Imani yake kwa Mungu ndio iliyomfanya akasurvive.
Amen.
Hata siku moja Mungu anapokausha kijito cha Kerithi, huwa anataka akupatie ushuhuda. Ana ajenda ya kiutume kwamba tutaishi kwa mkate ama tutaishi kwa neno. Ndio maana Yesu alinukuu fungu hilo akamwambia shetani jaribu lake la kwanza, Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno. Revival imerejesha kuishi katika neno, imeandikwa. Na hiyo ndiyo imani. Imani inamuona Mungu anayeishi milele, huyu aliye hai, kwa vyovyote nitaishi pamoja naye. Ni vizuri kuungana naye, ni vizuri kumwamini. Unaposema uamsho, maana yake unarudisha imani kwa Mungu kwa gharama zote. Niwe ni hai, niwe ninakufa, ili mradi nimeishi kwa neno. Hiyo ndiyo test of revival. Na jioni ya leo Yohana aliandika, huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Hiyo ndio imani inayoshinda ulimwengu, ambayo Yesu aliandika kwa Injili ya Yohana 16 mstari wa 33, nimeushinda ulimwengu. Kisha Yohana akaandika waraka wa Yohana 5:3 mstari wa 5, 5 mstari wa 3, hii ndiyo kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu ni nini? Uamsho unarudisha imani kwa Mungu. Na nini maana imani? Inakufanya umuone Mungu wakati wote yu hai, na kwa sababu hiyo unapokuwa kwake ni mwaminifu kwa hali zote, hata pumzi ya mwisho. Akichagua kunilisha atanilisha, akichagua kukaa kimya kama wale vijana watatu, sisi tumesalimisha mikononi mwake, kwa sababu yu hai atatutoa katika tanuru hata tujapokuwa majivu. Jioni ya leo, hiyo ndio imani, jaribu la uamsho. Siku zote itakufanya umuone Yesu anaishi, na kwa kuwa anaishi utaishi kwa neno, utakuwa mtiifu kwake, hata kama kufanya hivyo hakutaleta maana kwa watu wengine, lakini unajua kwa sababu Mungu wako yu hai, utakuwa mwaminifu kwake hata mauti. Imani inamuona Mungu, imani inasalimisha nafsi, na hiyo ndiyo jaribu, ndiyo ladha ya uamsho. Ikiwa ni kusudi lako tena kwa mara nyingine leo, tunakwenda kuomba Mungu atupatie hiki, kama yule mjane wa Sarepta, Mfilisti yule aliweza kumwamini Mungu wa Israeli ambaye Yezebeli alishindwa kumwamini. Sisi tuna kitu gani? Mahubiri yote tangu tumebatizwa, tangu tumesema tumemwamini Yesu, huyu mjane wa Sarepta hajawahi kukutana na mhubiri yeyote, wala kwa hakika, ila amemsikia tu Mungu wa Yehova. Tena anamwamini katika gharama ya kifo yeye na mtoto wake, lakini aliweka dhamana mikononi mwa Mungu, akaamua kuishi kwa neno. Na alipofanya hivyo, maisha hayo yote ya miaka 3.5 mpaka Mungu alipoleta mvua, Mungu aliendelea kuwapatia chakula. It was a shopping mall, nyumbani ndani kwa ndani, mafuta ya kuisha, unga wa kuisha, wao ni kupika tu mpaka siku zote. Eti huyo ndiye Mungu tunayemwonea maswali leo. Huyo ndio tunamuonea mashaka leo. Huyo ndio tunayemuonea aibu leo. Huyo ndio tunamuonea haya. Eti tunafanya mtihani siku ya Sabato, eti tunaitwa kazini siku ya Sabato, eti tunashindwa kuwa waaminifu kwa sababu ya mwajiri wangu. Huyo ndiye Mungu tunamuonea haya huyo leo, tunamuonea aibu leo. Tumeshindwa kuwa waaminifu kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya hiki. Hatuko waaminifu kwa zaka na sadaka. Huyo ndiye Mungu tunayemuonea aibu leo, aliyelisha Israeli laki na kitu, mifugo yao, analeta tani za maji, analeta mikate kutoka juu 40 years, ambaye alitunza kiatu chao kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 4, viatu vyao havikuchakaa, mavazi yao ya kuchakaa, kwa mujibu wa Yeremia sura ya 9 mstari wa 15 na mstari wa 22 na 23. Mungu huyo leo ni aibu kiasi gani kwamba tunamtilia mashaka, hatuko waaminifu katika miili yetu, katika mapato yetu, katika chochote. Huyo ndiye Mungu. What is that shame? Ni aibu gani hiyo leo? Hapa kuna imani ya mjane wa Sarepta ambaye Yesu alimtaja kwa Elia. Mungu atusaidie, atutaje sisi leo hapa Dar es Salaam, anitaje mimi na kutaje wewe hapa Mwenge, ili wakati wa dhoruba za maisha, Mungu anayedhibiti maisha na nature ya dunia atakutunza. Uwe na hakika, ajapokufa atakuwa anaishi. Ikiwa ni uamuzi wako leo, Mtumishi wa Mungu tunayehubiri naye hapa akisoma atakuja aombe. Niombe wazee wa kanisa hapo. Tutapiga magoti. Kama kuna kitu chochote tumemfedhehesha Mungu kwa kutokuwa uaminifu. Mtu anakutishia anasema ukiendelea kuwa mwaminifu hautaolewa. What? Nini hicho? Ukiwa mwaminifu hautapanda cheo. What is that? Ukiwa mwaminifu hautafaulu mtihani. Nani amesema hayo? Wenzetu walikuwa willing kwa ajili ya uhai wa maisha yao, kwa sababu kama Isaka kijana wa miaka 10 na kitu, bado ni kijana, bado ni mbarozi yule kijana. Huyo anaambiwa na Ibrahimu, Mungu aliniambia nikuchinje siku 3 zilizopita. Alafu Isaka ndiye analala juu ya madhabahu, ananyosha mikono yake na miguu, baba yake anamfunga, ananyanyua kisu amchinje. Ni aibu gani kwetu leo wenye ndevu na wenye maziwa tulioshindwa kumwamini Bwana? Ni aibu gani? Isaac will stand. Kijana wa Sarepta atasimama leo. Watu wa Mungu tumeitwa kuwa waaminifu, hata kama mtu yeyote kwenye kanisa hili hatakuwa mwaminifu. Mtu yeyote kwa kazi na viongozi wa kanisa wakishindwa kuwa waaminifu, wewe Mungu anajua kama alimjua mjane wa Sarepta atampeleka Elia kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu njoo hapa, na kama ni kusudi lako wote ulipo, naomba sogeni mje hapa mbele. Ikiwa una hamu kabisa, Mungu nisaidie kuwa mwaminifu. Hapa tuna watu wengi ndani ya Biblia wanaotuchochea kuwa waaminifu. Huyu mjane wa Sarepta ni mwaminifu. Kama unaweza kujongea ukamuvu kidogo, tembea tu uje. Na baada ya ombi la mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu yuko hapa, ataomba ombi la mwisho la baraka. La baraka pekee, baraka ya uzima wa milele ndani yetu. Na kwa kuwa hatuchukua muda mrefu, ni sala fupi kabisa. Mungu atujalie tuishi kwa neno, watu wanaoamini imani iliyo hai, imani isiyoogopa, maana Mungu wetu yu hai. Hiyo ndio inayoitwa imani. Tunapofanya mambo kwa neno la Bwana, sio kwa sababu tutakufa. Mungu wetu yu hai na sisi tutakuwa hai pamoja naye. Basi karibu kwa hii microphone. Baada ya mtumishi wa Mungu kuomba, tutapiga magoti. Maombi yetu yatakuwa mafupi kabisa. Basi ataomba ombi, sala ya baraka.
Tuombe. Mungu wetu, ni dhahiri kupitia mtumishi wako umenena, umeweka wazi, nasi tukasikia. Baba Mungu, hata maana ya imani imetujia katika picha ya wazi ambayo hatukuwahi wengine hata kuiona namna hii. Lakini Mungu wetu, neno lako ambalo huwa halirudi bure, tunaomba siku hii ya leo, hata kama kwingine halikutuongoa, hili leo lifanikiwe likatuongoe. Tusitoke hatujapata maana ya imani. Baba Mungu, tusitoke hatujachagua imani. Baba Mungu, tusaidie huo ujasiri, hiyo imani ya kutambua kuwepo kwako, ili kusudi mwenendo wetu utakaofuata baada ya sasa uwe mwenendo wa watu ambao tumejua wewe uko hai na tumejisalimisha kwako. Baba Mungu, ndani ya kila mtu kwa kusikia maneno yako amepata picha ya yeye anakosimama. Mimi nimepata. Ninakuomba Mungu wangu, haya yasipite sijaongolewa. Najua na kila mtu aliyeko hapa anaomba mazuri haya yasipite hajaongolewa. Baba Mungu, tunaomba kuanzia sasa ibada zetu ziakisi mambo hayo, matoleo yetu yaakisi jambo hilo, uinjilisti wetu uakisi jambo hilo, kazi yako ya utumishi, na popote tunapofanya, hata katika serikali, hata katika umma, hata katika jamii, iakisi watu tulioguswa na mafundisho mazuri, mpaka na wengine wakatamani kuja kuyasikia. Baba Mungu, sauti hii uliyoweka ndani ya mchungaji Semba kamwe isife mpaka izae matunda. Kama mvua lazima izalishe mbegu, basi na neno hili litoke limezaa kitu. Wazee wa kanisa tukayaonje haya na tukabadilike. Waumini wakayaonje haya na wakabadilike. Wachungaji hata wanaosikia kutoka nje ya hapa wakayaonje haya na tukabadilike sote kwa namna itakayo kutukuza. Ukatukuzwe sawa na neno lako lilivyokusudiwa. Tunaomba kwa jina lake Yesu, amen.
Baba Mungu wetu, asante kwa ajili ya jioni nzuri ambayo umetukusanya mahali hapa.
Mioyo yetu ikiwa na kiu na njaa, tunashukuru kwa ajili ya neno, mkate na maji ambavyo umetupatia, ambavyo vinatusogeza na kutufanya kujipima na kugundua kwamba tunakuhitaji. Ujumbe tuliousikia ukadumu katika mioyo yetu. Wote tuliokuja hapa tunakuhitaji. Tunaomba ututie nguvu. Tusaidie kuwa na dini ya uaminifu katika maisha yetu. Tunahitaji baraka zako. Na sasa tunakusihi Mungu wetu, utuinulie uso wako na kutufadhili. Utuinulie nuru ya uso wako na kutupatia amani. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.